Wanaume munaoketi Mombasa, wanaume munaoketi Mombasa, tafadhalini wake zenu wakiwaaga kwenda saluni, juani wameenda saluni aina gani, ni nani wanaowapamba? Baadaye hawaanikwi kwenye masocial media. Kuna baadhi wanapambwa, si wanawake wanaowapamba, alafu wanaanikwa kwenye masocial media. Mwanamke ana makosa, lakini mwenye kosa kubwa ikiwa yule mke ana mume. Mwanamke anakosa, lakini kosa kubwa ni ule mume mwenye ule mke. Kwa nini usijue wewe mke wako enda wapi? Nani anayempamba? Ni saluni gani hiyo? Hufika hadi mtu zangine mbibi harusi akapambwa na si jinsia yake, akapambwa na mpambaji si jinsia yake, akampamba, akamvalisha nguo, akamfukiza, si jinsia yake. Wewe mwanamke alokupamba si jinsia ya kike. Bibi harusi siku ya kwanza wewe ndio kufanya sunna kwa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo ya saluni kusema kweli yana walakin, hata hizi za wanawake kwa wanawake zina walakin, ya kufanyisha mambo ya tanamusi, kufanyisha mambo ambayo mapambo mengine hayafai, hayastahiki, na kubwa zaidi kuanikwa kisha kwenye mitandao, alafu zile picha kesho ule umeondoka, si hatuna password yako, tutakusaidia vipi? Tunataka tukustiri. Sawa, hatusemi wasambazeni, lakini leo ulijisambaza wewe mwenyewe ukiwa hai. Wallahi alladhi la ilaha illa hu. Hivi sasa kuna baadhi ya wanawake hofu yao ni wasife wakatangazwa, hofu yao wasema tumeishi siku zote tumejistiri, tuogopa tusije tukafa picha zetu zikatiwa kwenye mitandao. Na katika kitu cha makosa ni mtu amekufa kutajwa mabinti zake na walikuwa hawajulikani kwenye mitandao. Hakikisha, si muhimu wewe ujulikane alikuwa mtoto wa fulani. Hukujulikana wakati babako alikuwa hai, ya nini ujulikane babako amekufa? Babako alikustiri ulipokuwa hai, hujulikani. Na ndio ukaona wazee wetu wakiita wakiwa nje walikuwa hawaiti fulani, utasikia haye. Kustiri lisijulikane jina la ule mkewe, kustiri lisijulikane jina la binti yake. Haye ataitika yoyote mwanamke. Kama mwanamume ataita Izudin, lakini mwanamke ataita tu haye, oha, wenye huku, kusudi ajua majina, kuna mke wake, kuna na wana, lakini ili mwingine asisikie sauti ya, asilijue jina la watoto wake kina nani, la mke wake kina nani. Angalia watu walivyokuwa na haya, na leo kila anayekuja kwenye social media ameshaandika na jina lake, mimi ni fulani. Wengine wamefika na hadi yeye mtangaza mumewe, huyu mume wangu, huyu mume wangu kwenye mitandao, na mke wazi na mume mwenye hii. Khabith al-amal. Khabith al-amal jamani ni sitango, yani khabith ni kitu kibaya, amal tendo, yani matendo machafu. Khabith ni kitu kichafu. Mwenyezi Mungu asema al-khabithatu lilkhabithin, wachafu wa kike hawastahiki la kuolewa na wachafu wa kiume. Sasa unaposikia khabith al-amal, yani mwenye kufanya vitendo vichafu, ni kitendo kichafu. Mwanamke kukosa haya, hakuna sifa baada ya dini kwa mwanamke kama haya.